Nilivyojitambulisha, mimi naitwa Bwana Ndege Makura, ni katibu mkuu wa Chama cha Maafisa Uhusiano na Mawasiliano Tanzania. Kwa Kiingereza tumeshazoea tunaita Public Relations Society of Tanzania. Lengo kubwa la kuwaita hapa kama wanahabari, kama waandishi wa habari, ni kuunga au kusapoti kampeni ya serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ya kuhamasisha Watanzania kuanza kupiga nyungu kwa ajili ya kujikinga na janga la corona. Nasema hivyo kwa sababu mimi nimekuwa miongoni mwa waratibu wa elimu kwa umma katika Nyungu Salama, kampeni ya Nyungu Salama ya corona iliyopita. Baada ya kufanya ile kampeni kwa wiki mbili au zaidi, tulipata feedback ya msaada wa ufukizaji au msaada wa nyungu kwa Watanzania tofauti tofauti. Walikuwa wakisema kwamba the way nyungu ilivyokuwa ni msaada kwao, nyungu iliwasaidia. Sasa katika hii awamu ya pili au awamu ya tatu kama walivyoweka watu wa TAMISEMI, sisi kama maafisa wa habari au kama maafisa uhusiano tuna jukumu kubwa la kuungana na serikali kuhamasisha Watanzania wote kupiga nyungu au kujifukiza kwa lugha nyingine nyepesi. Lakini sasa ufukizaji au upigaji wa nyungu, tunaomba pamoja na kusisitiza tufanye upigaji wa nyungu ulio salama. Kampeni ya nyungu salama iliyopita tulishirikiana na wataalamu wa afya, sasa tiba asili katika taasisi tofauti tofauti za kiserikali hata binafsi kutoa elimu juu ya nyungu salama, kwa sababu walikuwa wanatueleza kwamba nyungu ni nyungu, lakini usalama wa nyungu ni kitu kingine. Walikuwa wanajaribu kusema kwamba kuna wengine wana matatizo ya kiafya, kuna wengine wana matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo kulingana na afya yako au kulingana na tatizo lako, tunapaswa kwamba tufanye nyungu, lakini nyungu iwe nyungu salama. Sasa nafurahi kwamba jana waziri wa afya naye alijaribu kusisitiza kwamba wadau wa afya, wadau wa tiba asili wajitokeze kutoa elimu katika kupitia vyombo vya habari, lakini katika makundi tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajikinga na ile janga la corona. Kwa hiyo lengo letu kubwa zaidi ni kuisupport serikali katika hii kampeni yake ya wiki moja ya nyungu salama, lakini vile vile ni kutoa ushauri kwamba tunapoanza hiyo wiki ya nyungu ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya nyungu iliyo salama kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kama Watanzania wamesahau, basi nadhani kwamba itakuwa ni fursa nzuri wale wataalamu waliotoa elimu ya nyungu salama wakati au kipindi kile cha kwanza, basi na wajitokeze kwa moyo ule ule watoe elimu juu ya nyungu iliyo salama. Hiyo ni kwa ajili ya kuepuka madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza kwa sababu ya upigaji wa nyungu. Hilo ndilo ambalo lilikuwa ni sisitizo letu kubwa sana katika hii awamu ya tatu ya upigaji wa nyungu. Na sisi kama chama cha maafisa uhusiano tuko tayari kushirikiana na wizara, kushirikiana na serikali kuelimisha au kuwa na kampeni ya elimu kwa umma tunapoelekea au tunapoanza au tunapoendelea na wiki ya nyungu, lakini vile vile na elimu nyingine ambazo zitatufaa katika kujikinga na janga la corona. Msisitizo wangu mwingine, tukubali kama taifa kwamba dawa asili au dawa zetu asili ni dawa ambazo ziliteuliwa na Mungu katika matibabu ya binadamu. Kwa hiyo serikali inaposema kwamba tutumie dawa asili, tukubali kwamba dawa asili ni dawa ambazo ziliteuliwa na Mungu na zililetwa duniani na Mungu kwa ajili ya kutibu magonjwa tofauti tofauti kwa binadamu. Kwa hiyo tusiwe na dukuduku, tusiwe na hofu kwamba mbona Ulaya wana chanjo, sisi watu tunatumia dawa asili, sababu dawa asili ndio dawa yenyewe. Na tumeshuhudia tukitumia hizo dawa asili katika kupambana ile janga la corona na kweli kuna mafanikio. Kwa hiyo tusijione kwamba kwa namna nyingine kwamba tu wanyonge. Tutumie dawa hizo kwa ujasiri, kwa sababu tunaamini katika Mungu, lakini vile vile tunaamini kabisa hizo dawa zinatoka kwa Mungu na zimeteuliwa na Mungu kwa ajili ya kutusaidia sisi kama wanadamu. Kwa hiyo tu ni watoe hofu, tuendelee kutoa elimu kwa umma Tuzidi kuwasisitiza, lakini mahali ambapo mtu anataka kupiga nyungu anakuwa na mashaka, tafadhali awasiliane na watu wa idara ya afya ambao wanaweza kutoa maelekezo au elimu ya kina namna ambavyo mtu anaweza kupiga nyungu ikamsaidia. Lakini kama PRST tunaunga kampeni mkono, lakini vile vile tuko tayari kushirikiana na wadau wote, serikali, waandishi wa habari, media zote, lakini na Watanzania wote, hasa katika mapambano dhidi ya janga hili la corona. Asante.